Mambo ya cloud computing, lazima tuandae watoto wetu, tuanze kuwafundisha toka primary schools. Kuna shida gani kumfundisha mwanangu coding? Kuna shida gani kumfundisha mwanangu coding akiwa primary school?
Miezi kadhaa iliyopita, mbunge wa Buchosa kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM, Eric Shigongo alitoa hoja bungeni akimshauri Waziri wa Elimu Profesa Adolf Mkenda kufanya utafiti juu ya kufundisha wanafunzi wa shule za msingi elimu kuhusu coding au kusimba. Coding au kusimba ni elimu ya lugha ya kompyuta ambapo wanafunzi hufundishwa kutengeneza mifumo mbalimbali ya kompyuta ili kuendana na kasi ya mapinduzi ya teknolojia ulimwenguni. Habari njema kwa sasa ni kwamba ushauri wa Shigongo na bunge kwa ujumla umepokelewa na serikali, ambapo Waziri Mkenda amesema katika mtaala mpya wa masomo utakaotolewa, somo hilo litajumuishwa na wanafunzi wataanza kujifunza kuanzia ngazi za chini. Mkenda amesema hayo wakati akihojiwa na kituo kimoja cha runinga nchini, ambapo amesisitiza kwamba katika zama hizi za teknolojia ni lazima kuwaandaa vijana wa Kitanzania kuanzia ngazi za chini ili waweze kupambana vyema na vijana kutoka mataifa yaliyoendelea katika soko la ajira. Kufuatia kauli hiyo ya Waziri Mkenda, Shigongo amejitokeza tena na kuishukuru serikali kwa kupokea ushauri wa bunge na kueleza kwamba hatua hiyo italeta mapinduzi makubwa katika uchumi wa kidijitali ambao Tanzania haipaswi kubaki nyuma. Miezi michache kabla ya Waziri Mkenda kueleza kuwa serikali inalifanyia kazi suala hilo ili utekelezaji wake uanze mara moja, serikali ya Kenya kupitia kwa rais wake Dr. William Ruto ilitangaza rasmi kuanza kutumika kwa mtaala mpya wenye somo la coding kwa shule za msingi nchini Kenya. Awali nchini Tanzania, mtaala huo wa kutengeneza mifumo ya kompyuta coding ulikuwa ukifundishwa kwenye ngazi ya vyuo vya kati na vyuo vikuu pekee, na sasa utatoa fursa ya vijana kujifunza kuanzia ngazi za chini. Mimi naitwa Nezia Morris na hii ni Global TV Online. Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Ni swala zima la mitaala, mitaala ya elimu limezungumziwa. Mheshimiwa Spika, dunia inakwenda kwenye fourth industrial revolution, mapinduzi ya nne ya viwanda. Lazima mitaala yetu ireflect kule tunakoelekea.
Kwanza hilo ni ubora tunaliangalia, na pili kuangalia uhalisia wa elimu hiyo kwa yale mahitaji ya soko la ajira na maisha ya kila siku. Kwa mfano, dunia sasa hivi imeenda sana katika mambo ya tehama. Kwa hiyo naweza katamka kwa hakika katika mitaala mipya kutakuwa na somo la coding kuanzia primary school, ili kumwandaa mtoto lugha ya kikompyuta, kumwandaa mpaka kwenda mbele, kwa sababu ni vigumu sana kusonga mbele sasa hivi katika soko la ajira lenye utandawazi kama hujui mambo ya coding. Lakini vile vile kuna masuala mengine ya ufundi stadi ambayo yatakuwepo, lakini pengine details tutazijua wakati tutakapotoa hizi rasimu wazi.
Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wowote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Partner. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.